Record.
Siwezi kukufunga kamba, kusema usitembee, ama niende kwa mganga wakuroge unasie. Basi kumbuka kinga, maradhi usinilete. Kama uzinzi una faida, onyesha tuzo tuone. Najipa moyo utabadilika, na miaka inazidi katika, kutwa unanidhalilisha, na kosa langu kubwa kukupendana, nasafirisha njia unaweka miba, nami niko pekupeku, cha ajabu nami nakanyaga na enjoy maumivu. Okay, tell me honey, what you need more than love, upe nini yani ndo tulizo wako moto uendelea.
Asante. Yaani au naruhusiwa kuvua viatu hivi maana nisije nikachafua mazingira.
Ah, usivue tu kaka, karibu.
Ah,
Mazingira yenyewe ya kawaida tu.
asante dada. Habari za saizi dada?
Ah, salama, karibu.
Naona upo unasafisha safisha mchanga huku unaharibika huku.
Ah, niko nasafisha safisha hapa mchanga wangu huu bana, bado sijamaliza kazi ya ujenzi.
Ah, asante.
Eh, karibu sana. Eh,
Hapa ndo kwenu?
hapa ndo kwangu kama unavyoona, hapa ndo kwangu.
Eh.
Eh, na huu mchanga unaona nasafisha safisha hapa, niko naandaa kwa ajili ya ujenzi, nataka kubandika nyumba nyingine upande wa kule.
Sawa dadangu.
Karibu.
Si umejaliwa kweli kweli. Inaonekana familia yenu ina hela.
Ah, familia yetu ina hela japo ndio hivyo niko peke yangu mwenyewe sasa hivi nilikuwa japo ningepata hata mume tu wa kunioa.
Eh. Kumbe uko peke yako?
Niko peke yangu kama unavyoona hivi nyumba hizi ni za urithi niliachiwa.
Kwenye mwanaume sasa hapo dada. Wazo langu ndo lilikuwa ni hilo hilo.
Mm.
Najua dada kweli umeumbika. Yaani nikikuangalia.
Mm.
Mungu wangu jamani, nipe nini leo?
Ah,
Dada, hebu tufike mwafaka kwanza tuongee basi. Umesikia dada?
niambie, niambie kaka.
Nimevutiwa sana na shape yako.
Kweli.
Dada, nimekuelewa sana.
Mimi mwenyewe nilikuwa natafuta mtu wa kunioa jamani. Nimechoka sana kuteseka na mapenzi.
Eh,
Nimechoka kusalitiwa. Nilikuwa natafuta mume nipate walau mume.
sasa kwenye kusalitiwa hapo dadangu.
Mm.
Mimi hivyo hivyo. Nimeumizwa sana juu ya mapenzi, nimeumizwa sana.
Kumbe na wewe umeumizwa.
Yaani hata sasa nimevurugwa, nimetoka zangu huko. Nimevurugwa sana kisa mapenzi, umeona?
Eh, sijali basi kama mm.
Sasa katika pita pita ndo hivyo. Bahati nzuri Mungu amenishushia neema hii.
Usijali basi sawa, mimi mwenyewe nilikuwa natafuta mtu wa kunioa. Kama unavyoona yani hapa.
Basi dada hapo dada, hilo jambo lako limeshaisha. Naomba tu nikubalie dadangu.
Ah, usifanye hivyo simama.
Nakupenda sana dadangu.
Usifanye hivyo simama nakuomba.
Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Basi mimi mwenyewe nakupenda pia usijali.
Yaani najua wewe ukiwa mke wangu kwa kweli, unalipa.
Mm.
Hapo wewe inaonekana una hela sana eh.
Mimi na hela kama unavyoona yani hapa.
Eh,
Na hela kama unavyoona hapa na mchanga huu nimeweka hizi nyumba zote za kwangu. Pia na magari hapo hapo nje.
Mungu wangu.
Au nikupe na hela fulani kaka. Kifuta jasho usijali.
Asante, asante kaka. Nashukuru sana kaka, dadangu.
Eh, hizo zitakusaidia pia.
Na mimi nachanganyikiwa mpaka nasema kaka, nashukuru sana. Nimezoea kuomba misaada kwa kaka zangu huko.
Usijali kaka, usijali, usijali. Yaani tutakuwa pamoja.
Sema, hivi ni shilingi ngapi?
Hiyo shilingi 20,000.
20,000. Asante. Ubarikiwe sana.
Usijali.
Yaani siku leo kweli naenda, maana nina njaa kweli, njaa. Na mbona tumbo halionekani dadangu.
Usijali, tutakuwa pamoja. Yaani ukikubali kuwa na mimi nitakuhudumia, nitakupa kila kitu unachokitaka.
Hata saa hizi nipo tayari.
Usijali.
Nipo tayari hata saa hizi.
Basi sawa. Au nipe namba yako ya simu tutawasilianaje?
Simu sina lakini
Hauna simu? Eh, usijali, nitakununulia.
sina simu. Asante.
Nitakupigia namba yako simu ndogo mimi.
Basi andika namba yangu. Andika namba yangu 06.
Andika tu hapo mwenyewe hapo usijali andika. Au hujazoea nikupe simu, nikupe ndogo.
Yenyewe hizi kubwa. Ah, sijazoea hii, sijazoea mimi.
Basi andika huko kwenye simu ndogo.
Hiyo kwani simu nipigia TV?
Hii simu.
Ah, ndio niandike ya kwangu basi.
Mm.
Hii hapa hii basi.
Ah, basi sawa, usijali.
Nashukuru. Asante.
Haina shida, basi nitakupigia tuweze kuwasiliana.
Basi wazungu unaonaga wanakumbatiana, naweza nikakukumbatia au nitakuchafua maana.
Ah, haina shida. Au nichafui.
Asante baba. Aisee, kwa kweli mama umejaliwa. Asante.
Asante, usijali.
Nashukuru sana.
Basi karibu.
Basi ngoja kwanza niende, maana nilikuwa
Siku nyingine basi wewe unakuja hata mara moja moja kunisalimia, kunitembelea, niko kwenyewe tu.
hata jioni nakuja. Hata jioni nakuja.
Basi sawa, karibu utanikuta.
Jioni nakuja.
Basi sawa.
Wala usijali, jioni nakuja. Asante.
Ah, karibu.
Haya.
Bye.
Haya, bye. Mwah. Haya. Yake hapa. Mlango ni huo. Ah, huo. Oya. Hello. Ah, amka rafiki yangu bwana. Unalalaje mpaka saa hizi wewe? Ah, amka basi na maongezi kidogo. Ah, nisamee bwana, nisamee. Ah, nisamee blaza.
Kwa kumbe ni wewe unazingua mwanangu.
Nisamee mimi blaza.
Ndio nini sasa?
Nisamee.
Bwana mwingine Mungu fuji mwanangu.
Oh, unaweza ukanishauri blaza.
Shida nini?
Sasa nimetoka huko nimeshaumizwa huko.
Kuhusu nini? Umeumizwa kuhusu
Nataka niulize juu ya yule rafiki yako yule. Maana nimeenda geto kwake kule sijamuona.
rafiki yako? Rafiki yangu
Yule rafiki yako ulioshindana naye yule bwana. Unafanya naye sana kazi michongo mingi. Mizunguko sana unashindaga wote.
Makova au ni nani?
Ewa, hapo hapo Makova huyu.
Ana shida gani tena?
Rafiki yangu yani yule jamaa yule sielewi shida nini. Umeona? Yaani ananiumiza kisenge, yaani hata sasa nikimuona aisee nitakachomfanya ni mbaya sana.
Ehe. Kuhusu nini yani?
Mimi nataka tu niambie yuko wapi. Maana najua hebu nikae kwa hivi ndio naona sasa nikaipasua kilo zangu hizi nyingi sana mzee.
Hebu kaa kwa hebu kaa kwanza hapo. Wewe kaa tu kaa. Kaa tu mwanangu.
Unasikia bwana?
Mhm.
Yule bwana kwanza ni mpumbavu sana yule.
Ndio.
Sawa. Yule bwana hivi vihela mnavyovitafuta hivi, basi yule bwana vinamsababishia mpaka anaenda kumtongoza mke wangu, anatoka na mke wangu.
Mhm. Mm.
Umeona? Sasa yule bwana mimi lile jambo siku ya kwanza nilimkuta.
Ndio.
Nakuta anafanyaje? Sasa natokezea tu nakuta ndo anampa hela. Umeona?
Mm.
Sema yule mbona mnapeana hela nini? Mke wangu akaniambia nilikuwa na shida na hela ya kununulia mafuta. Nikasema mke wangu mbona hujaniambia mimi?
Mm.
Kwa hiyo tukazozana ikaisha.
Mm.
Siku nyingine nikawakuta tena, umeona? Isitoshe kabisa nilichokuja kuumia. Yule mwanamke anatoka kwenye geti la huyo mshikaji. Inaniuma. Anatoka kwenye geti la mshikaji. Eh?
Eh?
Nguo zenyewe alizovaa. Kwani mwanaume kabisa, ndugu yangu wewe mwanaume kamilika.
Mhm.
Mwanamke anakuja amevaa sketi fupi mapaja tu nje. Hivyo utashawishika? Hmm?
Mm.
Najua kabisa ile kitu ile issue kuna kitu kiliendelea. Kwa mimi bwana namtaka huyo jamaa wako huyo saa hizi. Yaani sasa hivi namtaka. La si hivyo mimi hapa patachimbika hapa hapa.
Tulia tulia kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Mimi nakwambia
Lengo la kuweza kumtafuta wili iweje?
nataka nimalizane naye. Mimi sitaki upumbavu, ananiharibia mimi ndoa yangu kule.
Kumaliza naye kuhusu.
Hajui jinsi gani. Nimetaka nimkanye. Sitaki nikitaka wakorofi najua. Na nitampasua pasua.
Sasa tulia kwanza. Sasa tulia kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza.
We.
Tulia kwanza, tulia. Ah ah, sikia. Yule ni jamangu mimi.
Ongea.
Michongo mingi sana mimi nampatia. Sawa, hii mpaka sasa hivi, umekuja nimempa mchongo aenda kufanya huko.
Ndio maana nimekuja hapa. Haswa ndio maana nimekuja.
Mimi nataka ni sasa hivi hapa tulia kwanza, hapana, subiri, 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 usio na jazi, usio na jazi.
Ameenda kufanya wapi? Unaweza kunielekeza? Wewe niambie.
Ndio maana umefika kwangu. Sawa. Yeye ni jamangu mimi, tunafanya naye kazi. Sawa. Mara nyingi sana nampatia michongo mingi sana. Kwa cha msingi zaidi, sikia nikwambie. Tuliza jaziba lako kwanza. Sawa.
Jaziba ninalo kweli kweli.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Yaani kama utafanya mimi sitakupeleka. Nikwambie tu ukweli.
Sasa ndugu yangu basi ngoja nipunguze jaziba nipeleke.
Ah, ah. Yaani kama utafanya hivyo sikupeleki.
Nipeleke. Hamna blaza basi.
Na tukubaliane kabisa.
Basi hasira blaza, si unajua mapenzi.
Tutapotoka hapa, haya tukubaliane. Tutapotoka hapa, tutakwenda kula, hakuna kuweza kufanya kitu chochote kile bila idhini yangu mimi. Tukubaliane.
Lakini blaza, elewa hata kama ungekuwa wewe.
Ah, yaani tukubaliane kabisa, tukubaliane. Ah ah, hata kama tukubaliane kabisa. Kama hivyo
Sasa blaza unasikia? Twende basi nipeleke twende. Sitafanya chochote. Nakuahidi.
waniahidi.
Nakuahidi.
Kweli?
Sitafanya
Sawa.
Haina shida.
Muone tu.
Haina shida. Sasa changamoto yako ndugu yangu nikuulize. Umesema anampatia vijiji hela. Kwani wewe mpaka anampatia hela ndugu yangu, kuna uwezo kuweza kumpatia mke wako akajimudu kimaisha?
Si unajua tena michongo hiyo wengine hatuna. Mimi wenyewe kama hivi, mimi kila siku naonaga napita pale, mimi zangu kushinda vilabuni, kunywa pombe basi.
Michongo kwani vijana tulia. Sasa huko vilabuni hizo hela unazipata.
Sasa brother tu nikwambie kitu basi, kuanzia leo mimi naomba unanipatia na mimi michongo basi.
Sasa kama michongo nitakutulia hapana, usiseme bweke.
Achana na yule bwege yule. Kwa sababu yule michongo yake unayempa yeye ndo ananiibia mke wangu sasa.
Ndo ananiweka mimi mjini sasa. Mpaka sasa unanipo hapa, imani shamtangulize kufanya kazi, mimi nitoke hapa niweze kwenda. Sasa unaposema bwege sio bwege. Sawa.
Kwa kumbe yule anakuunganisha wewe kazi.
Mimi ndo namuunganishia.
Ah, wewe.
Kwa hiyo ina maana mimi nikipigiwa simu na bosi kusema kuna moja mbili tatu, hiyo ndo namtangulia kafanye kazi. Anaenda kufanya kazi napata.
Basi niunganishie brother, basi niunganishie brother.
Sasa kama nitakuunganisha nitakuwa wote sasa.
Kwa wote sio shida, mimi bora mali nipate hela, mke wangu apate kipato kule.
Kwa hiyo changamoto yako kwa sababu
Kwa sababu najua mapenzi yangu shida mpaka yanavurugika, pesa brother, sina, maskini tu.
umaskini umejitakia mwenyewe.
Sasa
Wewe unaendekeza pombe zaidi ya kuweza kufanya kazi. Sasa hivi vijana tunataka pamoja kufanya kazi. Huko nini unataka pombe ndugu yangu? Wewe unawaza pombe tu kila kitu pombe tu ndugu yangu. Angalia ndugu yangu hata nywele wenyewe tu. Ndio nini sasa?
Kwa kumbe pombe ni sababu.
Pombe ndio sababu, kwa sababu muda wote unawaza pombe, bangi na kila kitu. Cha msingi zaidi waza kazi kwanza, kitu cha kwanza, then mambo mengine yanafuata.
Mimi bila bangi siwezi. Bangi? Hapo najua bangi ndio zinazo.
Kama unavuta bangi ndugu yangu, ngoja nikwambie tu ukweli. Kama unavuta bangi, hata hapo sikupeleki, hata kazi sikupi.
Ah, mna blaza, blaza.
Tukubaliane kabisa. Hata sikupeleki.
Sikiliza blaza.
Mimi navuta bangi siwezani nao kabisa.
Unajua blaza, nikwambie kitu. Unajua hata mtoto anaanza hatua ya kwanza. Anaanza anafanyaje? Anakaa. Anakuja anafanyaje? Anatambaa. Baadaye anasimamia kwenye meza, anatembea, baadaye anafanya nini? Kwa hata mimi nakuahidi, nitaacha kimoja kimoja.
Haya basi. Tulia kwanza. Haya, cha kwanza ni acha kwanza bangi.
Cha pombe kwanza.
Bangi kwanza. Ah, bangi pombe.
Naacha kwanza pombe.
Bangi kwanza.
Bangi.
Ah, bangi mimi na bangi hapa.
Basi nitaacha, nipeleke basi kwa rafiki yangu.
Hapana.
Unajua muda mke wangu nawaza hata mke wangu huko nyumbani.
Lakini tushakubaliana. Lakini tushakubaliana. Kusema kwamba ukifika pale ufanye chochote mpaka hizi yangu mimi.
Sifanyi chochote.
Basi haina shida.
Wewe utakuwa ndo mshauri wangu.
Subiri, ngoja nibadilike maana mimi chapu tuweze kuondoka nifanye nguo za kazi hapa.
Rafiki yangu hata maji ya kunywa tu huna.
Tuondoke. Ah, maji wewe shemeji yako ameondoka bwana.
Ameondoka ameenda wapi asubuhi yote hii?
Ah, ameenda huko.
Hauna wewe mwenzangu ndo hivi hivi kama wa kwangu.
Kwenye vitu. Ah, hamna, ameenda kwenye vikundi huko, subiri kwanza mimi niwadii kwanza watu waondoke bwana.
Basi jiandae haraka.
Hapa masuala kwanza kuuliza shemeji yako sitaki.
Basi.
Eh, sihitaji. Eh, maana nyinyi wako na mitaani nyinyi.
Basi, si unajua utani. Utani bwana.
Haya, sasa subiri nibadilike basi.
Na wewe rafiki yangu wewe.
Ah, basi tulia hapo nibadilike.
Haya, ngoja nitulie hapa.
Haya.
Haya. Aisee. Hiki chumba kina mtu.
Ili iweje?
Sasa brother, sinauliza.
Ah.
Eh?
Ah.
Na mimi niviwekeze hapa hapa.
Hapana, nyi wahuni nyie.
Ah, sawa sawa.
Tulia kwanza, nibadilike.
Ngoja ngoja nitulie.
Kama shida yako kwanza kuulizia vyumba, shida kwanza kutukwende kwa jamaa. Eh?
Hamna.
Shida sio kwa jamaa.
Sasa unajua ulimi au?
Sasa masuala ya vyumba natoka wapi?
Si unajua mfupa hauna ulimi blaza.
Ah, ah, ah.
Ah.
Masuala ya vyumba acha.
Haya sawa.
Eh.
Haya. Ah, naona rafiki yangu nafua fua. Naona nguo zimeanikwa tu.
Ya, wewe unakuja kufanya nini? Kama unaishi kama unaishi nyingine sehemu sasa.
Hamna, hamna, hamna.
Nini sasa?
Shida yangu ni hiyo hiyo tu.
Sisi watu wa ndio hiyo.
Mm.
Ushaoa bwana.
Ah, na rafiki yangu muda basi.
Kuelekea ndugu yangu.
Ah, hamna.
Mtoke uchi au? Eh?
Kutoka uchi sasa dunia sitakimbia.
Bwana mtoke uchi au?
Ukitoka uchi dunia itakimbia.
Ndani Ya dakika 2 nafika hapo, usichoke, no usichoke. Ndani ya siku kaa 2 na kupeleka shopping mall, usikonde. Ndani ya wiki kaa 2 kuna hela naipata, so itoke. Ndani ya miezi 2 nitakupeleka upone home, usikonde, yeah, usikonde. Nilikuwa busy tu na kazi, nilisinzia mapema juzi, afu pia simu haikuwa na charge, nikamkia ofisini, kazi ni nyingi, mi ndo nkawa in charge, afu weekend nitakuwa shaitan, maana wazazi wananihitaji.
Uongo, ebana, huo ni uongo. Uongo, ebana, huo ni uongo.
Kwa hiyo ndio unasimamia hapa na kazi unafanyia hapa hapa.
Unafanyia hapa.
Si kweli hivi kweli wanajenga.
Hivi Mafundi anaendelea na kazi hapo.
Mimi na maskini wangu tunaweza kujenga ujumba kama huu.
Wewe tunaweza. Mipango.
Eh bwana, mawasiliano.
Yaani mipango. Mipango.
Sema kwa ina maana hapa hivi sasa imetumika mamilioni mingapi hapa?
Hakuna mamilioni. Hakuna mamilioni. Ni wewe tu, ni wewe tu.
Halo, hamna hapa.
Yaani wewe tu.
Yaani hapa mimi nachojua kabisa hapa.
Ehe.
Kama sio bilioni, sio nasemaga bilioni, sio trilioni, sio ni 100,000 tu.
Hakuna bilioni, hakuna bilioni hapa. Ah, 100,000 hapana. Huwezi ukasema 100,000 kwa nyumba kama ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unajua 100,000 bwana.
Ah, acha umaskini. Yaani tafuta hela, tafuta hela ndugu yangu.
Kwa nitafute hela na mimi.
Tafuta hela.
Sasa mimi hela zangu kutafuta kama kawaida.
Ehe.
Najiuzia pombe nikipata basi
Changamoto ya kwenu maana hapo nimekuambia siku zote.
kilabu changu kile siwezi kukifunga kile.
Ndio maana nimekwambia kitu kimoja, wewe tatizo unaelekeza pombe kuliko kuweza kufanya kazi. Fanya kazi uweze kujenga nyumba kama hii ndugu yangu.
Si.
Endelea.
Haina safi. Kabisa. Alo bwana. Unapambana bwana.
Fanya hii sisi
Unaona? Leo usimamizi wako mzuri nimeupenda sana.
imekuwa nyumba ya fedha hii.
Kazi nzuri nimeipenda. Nimeipenda kabisa.
Hivyo. Jamangu uliokuwa anaongea ndio huyo hapa huyu. Anaenda kazi kama kawaida. Nini?
Ndio huyo hapo.
Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Nini? Kuna shida gani? Hakuna shida gani? Kuna shida gani ndugu yangu? Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Wewe hebu niache bwana.
Kuhusu nini?
Tulia.
Hakuna, hakuna.
Tulia.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Doje wewe.
Hapana, hamna, hamna. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Si ndio niliyokuambia muda ule ule.
Ndio, ndio huyu.
Ndio niliyokuambia hiyo.
Tulia kwanza.
Ameenda. Ameenda.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Wewe.
Tulia, tulia kwanza.
Sikiliza.
Tulia, tulikubaliana kitu gani?
Niachie.
Tulikubaliana kitu gani?
Niachie.
Tulikubaliana kitu gani? Tulikubaliana kitu gani?
Wewe unamtetea.
Ufanye chochote.
Unamtetea. Unamtetea.
Hakuna, hakuna.
Sikiliza.
Nini?
Kwa sababu mimi muda ule, nimekwambiaje?
Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia, ehe. Nini?
Mimi kwanza nimeghadhibika.
Kuhusu nini?
Nimeghadhibika.
Umeghadhibika na nini?
Niache.
Ah, tulia, tulia.
Wewe bwana, naomba niache nene.
Nini? Nini? Nini?
Nimesha tulia.
Hapo fanya chochote. Nini? Ah, nini?
Tulia, niachilie.
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Niachilie.
Kuhusu nini?
Niachilie.
Kuhusu nini?
Bwana niachilie.
Nimekwambia utulie.
Niachie tuzungumze.
Nimekwambia utulie.
Nimeshagundua nyinyi kitu kimoja.
Nimekwambia utulie.
Niache niende. Niache niende.
Nimekwambia utulie. Ah, tulia kwanza. Wenda.
Umemficha?
Tulia kwanza. Wenda. Wenda.
Aha.
Wenda. Wenda.
Kumbe unamficha.
Nimemficha nini?
Sasa ngoja.
Toka.
Umesikia?
Tembea.
Mimi nimegundua.
Tembea.
Dawa yenu inachemka.
Usipende kuniharibia kazi yangu.
Sawa?
Usipende kuniharibia kazi yangu.
Nimeshakwambia umwambie nayo mpuzi mwenzio huyu.
Sefa, itunze ndoa yako.
Wewe Makova vipi?
Mwanangu jao.
Kila mimi kwa kazi.
Sielewi.
Wewe nini sasa? Eh?
Kwanza yule mwamba unafahamiana naye?
Shangaa amekuja hapa. Mimi simfahamu kwanza. Mhm. Nabi.
Yule mshua, mimi nimepanga chumba hiki hapa, sawa?
Mhm. Mhm.
Kile cha pili ndio wewe.
Kwa unapokaa ndio hivyo pale.
Hivyo yani.
Ehe. Hebu nieleze shida ni mbona umekimbia? Ehe.
Mwanangu msala.
Msala wa nini tena?
Hapo mwamba wangu yani mimi lazima nitachana.
Ndio.
Unajua nini? Yule mshua ana kamanzi fulani hivi, ndio pisi yake mke wake.
Mhm.
Sasa yule mke wake da, mimi ndio hivyo sana. Ananielewa.
Ndio hivyo sasa, tulia kwanza, usiseme ndio hivyo sasa. Hebu nieleze, usinieleze kitu kingine.
Sio kiuni.
Mimi ndo brother wako ambaye nakupa michongo kila siku. Hebu nieleze. Ndio hivyo sana nini yani? Hebu nieleze kitu yani straight moja kwa moja. Shida nini?
Lakini mshikaji wangu anikwambie, nikikutana na mwanangu utatulia, unakaba.
Mhm. Mimi si mwambako.
Hivyo sasa sikia.
Mhm.
Yule mzee ana mke wake.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Sasa yule mke wake ndo gadi naye. Alafu sikutaka iwe hivyo.
Tulia kwanza.
Umeona?
Tulia, tulia kwanza. Unafanyaje?
Mwanangu na wewe ni
Hebu ukae kwanza, hebu ukae kwanza. Kwa sababu kwanza kunisimamia mimi unapoongea.
anza akaja tena hapa mwanangu akanipiga panga ujue.
Ah, tulia kwanza. Mimi uweza hawezi kafanya chochote mbele yangu mimi, haiwezekani. Hebu kaa kwanza. Mhm. Umesema unafanyaje?
Nasema hivi, yaani yule mzee yule. Sawa?
Mhm.
Yule mzee ana mke wake.
Mhm.
Kasista moja kama nzi fulani hivi yani kakwenda sana.
Yeah. Mm.
Sasa hivyo mimi tulikuwa tunaheshimiana, mwisho wa siku yule sister akamwambia nataka hela nimsaidie, mimi nikamsaidia tu hivyo.
Mhm. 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 Tulia kwanza. Wewe unamsaidiaje hela mke wa mtu?
Ile heshima kama shemeji, si unajua? Alafu ukizingatia tunaishi nyumba moja wote hapo hapo.
Ashemeji anavyoomba hela anaombeje kwako?
Shemeji msaidie shilingi 2,000 au shilingi 5,000, na shida pamoja mwanangu akija atakurudishia.
Mume wake ana uwezo kwanza kumpatia hizo hela?
Sasa mwanangu hayo wewe unaweza kumsaidia au kunioji kama tupo mahakamani?
Ah, mimi nataka kuweza kunielezea kitu ambacho niangalie jinsi gani naweza kusaidia. Maana jamaa amekuja kuweza kunieleza. Na ama swala nieleza kweli kuja kuniambia. Kwa nataka niweze kujua maelezo ya kwake na ya kwako yapo vipi.
Kama
Ili niangalie jinsi gani kuweza kusaidia. Wewe upo na mimi.
niko na wewe ndio.
Ndio maana kuuliza.
Wewe sikiza hapa. Mimi naona umuhimu wa kukutana ukweli hayupo. Wewe kama vipi mimi nipangilie tu harakati kwamba mwamba Makova ingia hapa tokea pale.
Mhm.
Mimi kijini kushakuwa jao. Mimi ndio unaingia wapi? Umeona? Kwa hiyo mimi ndio hivyo yani. Yule mzee kweli ana mke wake hivyo nini? Na unasikia?
Mhm.
Yaani mimi sikuwa na mpango kabisa. Kuna siku moja amenikuta yule mzee nampatia shilingi 10,000 mke wake.
Mm.
Hii shida yake ilikuwa shilingi 2,000. Kwa change sina.
Mhm.
Nikamwambia chukua tu yote. Umeona?
Unasikia?
Lakini katika umeona akawa bado haelewi.
Mhm.
Kwa sasa mimi nifanyaje? Umeona? Ah, mwisho wa siku ndio hivyo binti mwenyewe ndo akaja.
Makova, Makova, wewe ni mdogo wangu, umefanya mishe nyingi sana. Sawa. Kuhusu ile swala usio na wasiwasi. Kwa jinsi alivyonieleza mshikaji, inaonekana anashindwa kuweza kutunza ndoa yake. Anadekeza pombe, mabangi na kila kitu.
Kama ana hela achana naye.
Unaona? Kwa hiyo sasa tulia kwanza.
Na yule mke wake mimi namchukua.
Ndio maana kwa hiyo sasa issue ambayo inakuwepo hapa. Mimi nipo na wewe.
Sawa.
Umeelewa? Ndio maana hata hapa alipokuwa anataka aweze kuanzisha fujo iliweza kumzuia. Lengo kubwa uweze kufanya nini? Ndio hivyo yani.
Haina noma.
Kwa hiyo nipo pamoja na wewe mwanangu. Sawa Makova? Naomba ufanye kazi.
Safi. Simuona mwenyewe, simuona mara kushoto nimeshusha tanuru yote nimeshusha mwenyewe.
Hii kazi bosi katuahidi hela ndefu sana. Kwa unajua kuna kitu kirefu sana
Au si? Mimi ndo ngoma zangu kazi ngumu, wewe unajua.
ili uzidi kung'oa.
Safi.
Sawa eh?
Mimi nakubali.
Ndio hivyo mwanangu.
Haya nasema nini?
Mhm.
Wewe ndo mwamba wangu.
Niambie.
Ila ukweli wewe mwenyewe yule manzi yule mimi simwachi. Mimi simwachi nakuchana. Mimi simwachi.
Sasa hebu sikia nikwambie, mwache. Mke wa mtu hapo mwache.
Watu, tumalize basi hii show. Au
Lakini kwa sababu ni mkubwa anajua jinsi gani anaweza kufanya, wala ina shida.
safi basi.
Imeisha mwanangu.
Poa.
Basi tuendelee mwanangu.
Haina noma.
Tuendelee. Unafanyaje? Unapanga hapo?
Eh, tunazipanga hapo, tunazitoa hapo hivyo sana.
Ngoja kwanza ambazo ziko chini hizi. Shika mwanangu, shika mzee wa kazi. Ni kazi.
Shem. Shem. Shem.
Mimi huyu. Mimi huyu.
Rafiki kule.
Sasa ndio yule pale. Njoo, mimi niko hapa, njoo tu, wala usiogope mwamba wangu. Njoo, njoo, usiogope.
Ndio kazi. Mwenyewe ndo huyu.
Huyu hapa mwanangu.
Sisi ndo hii.
Au sio?
Ya mtu ndio. Na mimi kama hivyo sisi kama ndio wasiache.
Au sio?
Wasiache.
Hivyo na yule mzee kama nimsomesha.
Basi mwanangu mimi haina noma.
Yaani mimi nimempenda, yaani nimempenda kabisa.
Sawa. Haina noma. Basi nilikuwa naweza kuacha kwanza niweze kae. Bali kidogo kuongea shemeji. Sawa?
Au sio?
Eh, au tukae wote hapa.
Haina noma. Lazima kusalimie, unajua?
Haina noma mwanangu.
Poa.
Shemeji
Yaani kama unafanyia kazi huko.
Ndio hapo mazingira yangu haya.
kaa wewe mwanangu.
Ukaa wapi mwanangu?
Wakai hapa.
Wapi?
Pole na kazi.
Asante vipi?
Naona mwanangu nakupatia kishemeji meji.
Unajua.
Au unazingua.
Watu wakashangaa natokaje Mombasa.
Sawa, habari ya sasa hivi.
Salama kabisa.
Karibu.
Hapa ndio nyumbani.
Sasa yule mshua yule tunazinguana kisa huyu hapa. Na hapa ndo mazingira nayo mchanga changa vile mia mia.
Kwani shemeji, shemeji gombea umisi au?
Ndio mazingira yangu haya. Chanza baa wako. Oh.
Ah, hamna mwanangu.
Tunazinguana shua mwanangu.
Ah, basi no. Mkaribe shemeji akae basi.
Oya, hapo nikwambie kitu. Jamaa yako amezingua sana. Kaja mpaka mazingira yangu ya kujidai au amekuja mpaka hapa, huyu asingekuwa huyu.
Amekuja tena mpaka huko.
Kanijia na panga.
Yule mpuuzi, unajua tena mpuuzi.
Ubavu wote unaniuma huu.
Yule ni mpuuzi, nitakwambia yule mpuuzi achana naye tu, yule mlevi tu.
Au mimi niachane na wewe.
Sasa mshikaji wangu Makobo unakaa shemeji anakaa wapi sasa?
Hapana.
Huyu alikuwa anapita zake anaenda mwanangu, mimi baadaye nikashtuka.
Wanaondoka?
Nikampitie sasa.
Hivyo yani.
Shemeji, unaondoka kana?
Abe. Be.
Kwa hiyo unaondoka sasa hivi.
Eh.
Kwa maana tutoka naye. Kwa ndio tumuona leo.
Mimi nitampigia simu namuuliza mazingira mbona? Sema nini? Pale tunakaa nao jirani pale. Pale uchawi. Nitaka kufanya nini? Naomba kitu lako.
Basi.
Wewe utaniachia funguo.
Na basi kabla shemeji yako hajaja.
Haina pesa. Kwa mami, au ndo unatembea sasa.
Maana shemeji yako muda wote anakuja hapa.
Mimi ndo.
Haina noma. Alafu kitu kingine, kwanza wewe unakuja kutoka na yule mshua kama yule.
Unajua tuna utoto.
Ah, aisee. Pole sana. Lakini yule jamaa yule aisee asingekuwa huyu. Nimwandalia tofali, unajua tofali.
Huyo achana naye, tunajua mlevi.
Nilikuwa nampasua.
Tunajua mlevi, sije kupata tu kesi ya mauaji.
Haina noma.
Haya.
Poa basi, lakini unajua nini? Kwa kwani nimeskoti mpaka hapo, unajua?
Nao. Naona mwanangu una fiskali.
Haina noma.
Kazi za kazi. Hamna endana kabisa.
Poa poa.
Lakini angalia msipokuwepo. Itakao jitahidi.
Wewe yule mzee yule ana bahati sana yule.
Itakao jitahidi sana bado mbona umekimbia?
Au sio? Hapo sawa ni sawa. Maana poa poa. Haina noma, ngoja nikupambanie.
Bye.
Haya bye shemeji. Haya noma. Wewe ndio kufanya kazi bwana. Eh.
Wewe, oe. Vipi? Mbona stress nini tatizo mwanangu? Au unaumwa?
Naomba kaa kwanza mwanangu.
Mbona sielewi?
Za kazi?
Au unaumwa mzee?
Hapana, za kazi.
Sasa nini?
Tulia kwanza nikwambie. Shemeji.
Ushaanza mieyusho nini? Shemeji amefanyaje mzee?
Kwa shemeji wangu.
Umeona? Kwa hiyo uko nawaza hicho. Mimi kwa bango la matumizi gani au unaumwa au nini?
Mwanangu nilikuwa na wazo. Yule mshikaji muindaji nimpateje udemu?
Level zingine. Unaelewa? Yaani
Dogo jitahidi kutafuta hela.
level nyingine.
Jitahidi kufanya kutafuta hela.
Tafuta hela. Haina noma.
Na mimi kwa yule shemeji nitaka tupambanie mpaka uweze kumuoa.
Au sio?
Sawa?
Mimi nitazidi kukupatia michongo kila daily.
Mtoto mzuri kama yule hawezi kuwa na mshua kama yule.
Nitajitahidi mwanangu kukupatia hela kila siku.
Hapo mshua mwenyewe hana hata hela.
Nitazidi kukupatia hela kila siku yani.
Ndio mipango sana.
Sawa? Yaani michongo mimi kila siku nakupa.
Au sio?
Ili cha msingi uweze kumuocha kama umweke ndani, masaa kaa peke yako umechoka, yani sio poa.
Sana.
Umri ushaenda mwanangu.
Sana mwanangu. Sana.
Mpaka sababu leo mwanangu nakaa peke yako, lazima kitu wake za watu.
Nakubali.
Ah, wewe tupambanie mwanangu.
Au sio?
Haina no, basi mwanangu muda ushaenda.
Turudi. Au sio?
Tuenzetu nyumbani.
Tueleze. Haina noma.
Tuenzetu mwanangu.
Poa.
Unaona?
Mwanamke ameenda. Umefungwa.
Nimefungwa hivi. Huyu mwanamke anaonekana hajafika. Huyu hapa hajafika, ngoja kwa niulize kwa jirani pale. Kwa jirani. Jirani, si. Na saizi bwana. Habari za mke wangu toka tulipoachana sijamuona hapo, nilimwambia atangulie nyumbani. Naona mlango umefungwa, hujamuona hapo?
Hamna
Ulikuwa hapo wewe? Naona kama unajienda unatoka. Itakuwa ameenda wapi mwanamke? Basi haina shida dada. Kwani msubiri tu mlangoni. Si unajua tena kuoa huku. Mke wangu matembezi mengi. Sasa mwaga mnamshauri lakini
utamshauri mtu mzima yule.
anashaurika. Mbona anavyoteseka hivi?
Unashaurika, unaweza ukamshauri akasikia.
Nijibaba alisema na mindevu nateseka hivi hapa na mimi nisubirie nje pale.
Haya bwana.
Nashukuru bwana.
Haya.
Sawa jirani. Mwanamke bwana msubirie tu mlangoni. Nikubali.
Hapo sasa ndio tunapata huko. Awe maisha.
Wewe ulikuwa ukipigwa mdogo. Na ningeshika panga wewe ningekuua. Nilijua yule mpuzi mwambia kule.
Hapana, nilikuwa tu jirani.
Jirani ndio ufunge mlango.
Hapo kuna aibu
Hapo ndani nilikuwa mimi nyumbani.
ndio.
Na nilipoona hii dalili unakaa hujafika hapa.
Nilifika kweli.
Una uhakika?
Ndio.
Ulikuwa kwa jirani wapi? Nimetoka kutoka kwa jirani sijakuona.
Kwa jirani hapo nyuma kuna
Mke wangu umeanza jeuri wewe. Jeuri zitakuponza.
hapana.
Sasa kwa taarifa yako. Hivi hapo uliponiona hapo, nimetoka kwa mpuzi mwenzio kule. Umenielewa? Umenielewa? Na nimetoka kumkanya. Tena sijamkanya hivi kwa mdomo. Nimempa kisago. Tena kisago kweli kweli. Yaani saa hizi nimepishana na hizo wanasema nini? Sema mtu wako wewe umesema ambulance. Nimeenda kumchukua nimepeleka kule zahanati kutibiwa kule. Sasa ingia ndani kwanza.
Ungemsamehe. Ungemsamehe tu.
Aha, nimsamehe.
Hamna, ungemuua tu, ungemuua.
Unataka na wewe nikuchenjee? Hala. Ba, ingia ndani. Ba, wewe. Mfungaje mlango. Wewe. Sasa ngoja kwanza. Mimi nataka tuongee huko ndani vizuri. Utanieleza ulikuwa wapi? Mke wangu humu ndani umedeki miguu wote. Hivi viatu vyangu hivi. Ingia hivyo. Hivyo hivyo. Hapo.